Sababu una haki ya kuhimidiwa. Tunakushukuru Roho Mtakatifu kwa sababu ya kusanyiko hili ambalo imekupendeza kuwaleta tena mbele zako. Wewe ni mfalme juu yetu, maisha yetu yako mikononi mwako. Tunajinyenyekesha chini ya mkono wako ulio hodari ili upate kutukweza kwa wakati wako wewe mwenyewe, maana tuna mizigo tumeleta kwako, hatuna Mungu wa kutua mizigo yetu, ni wewe peke yako Yesu. Tunaomba neema yako ipate kumgusa kila mmoja, aliye mkubwa na hata aliye mdogo. Funua masikio ya mioyo yetu, e Bwana. Roho Mtakatifu, hudumia makutano haya kwa sababu ni saa ya kwako. Ibada ni wewe, kwa sababu pasipo wewe sisi hatuwezi. Karibu Roho Mtakatifu, tushirikishe vile vya mbinguni tupate kuelewa na mpango wa kwako na mapenzi yako kwenye maisha yetu. Katika jina la Yesu libariki neno hili na kila kilichoendelea ujitwalie utukufu wewe. Nipe neema yako Yesu Kristo, niseme sawasawa na jinsi ulivyokusudia kusema. Katika jina la Yesu nakamata kila fikra na kila kinachojiinua juu ya elimu ya Kristo. Nateka nyara kila mawazo mabaya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, nikifungua nuru ya wokovu ipate kuingia ndani ya mioyo ya watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Na pamoja na dakika kwamba zinakimbia, lakini namwamini Roho Mtakatifu kuliko dakika. Haleluya. Nimshukuru Mungu kwa sababu ya kuendelea kutupa kuwepo hapa, na shukuru kwa sababu ya uongozi wa kanisa, mchungaji kiongozi, na nimshukuru Mungu kwa sababu ya wazee wa kanisa na mashemasi pia ambao Mungu amewapa neema. Lakini nimshukuru Mungu kwa sababu yako wewe. Shukuru Mungu kwa sababu ya waimbaji tuliwaona, ingawa kwa siku chache, lakini tulifurahi. Pigie Yesu makofi. Shukuru Mungu sana kwa sababu ameendelea kutupa kuwa na afya njema. Lakini ninalo ombi kwenu, kwa sababu kabla ya Pasaka nilipata mwaliko kutoka kwa baba mchungaji kwamba ningeshiriki Pasaka kwenu. Sasa ni kusema ombi kwamba sio tulikataa, sisi hatuna roho ya ukaidi. Maana naamini mashemasi na wazee wa kanisa walifahamu hilo. Na kama hawajafahamu, tulipaswa kuwepo hapa Pasaka. Hatukuweza kuwa hivyo kwa sababu ya hichi ambacho kilikuwa mbele yetu. Kwa hiyo wakati mwingine msiseme hatuwezi kumwalika tena, kwa sababu inawezekana yanataka mambo makubwa. Yesu anatutumaga kwa mtu mmoja na tunakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile tu unaweza ukalifanya mkubwa au ukafanya huduma kubwa kuliko Yesu. Hapana, Yesu anataka unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu kwa sababu ya wewe ambaye umeshiriki kwenye semina ile kwa siku zile ambazo tumekuwepo. Lakini nimshukuru Mungu kwa sababu ya mwenyekiti wetu. Huyu kumuita mwenyekiti pia naogopa, labda tumuite Yuda wakati mwingine, kwa sababu anakimbia saa nyingine, anamwambia sasa usiwe unaenda na suti, kwa sababu saa nyingine anaenda kuchukua mahindi amevaa suti. So tunaogopa, maana saa nyingine unajua ukienda ukiwa na suti kwenye mahindi, mahindi bei inapanda. Kwa hiyo tuendelee kumwombea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini atampata mwana wa mkono wake baada ya muda atakayemsaidia. Lakini nishukuru kwa sababu ya wanahuduma wote ambao tumekuwa nao, wanatoka mazingira tofauti tofauti, lakini pia kwa mara hii wamekuwa wachache kuliko wakati mwingine. Si halali yao kuwa namna ile, lakini kuna namna tumeadjustment kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwenye neno la Mungu, kwa kuwa nimepewa dakika chache, lakini nimesikia kwa mzee wa matangazo kuna msako ulipita, na ili pia ngoja nisiliache kulisema. Ukiona umepitisha msako lakini hujawapa watu sheria ya kwamba msako huu unakuhitaji utembee na Biblia mjini kweupe, uwe na uhakika ataacha hapa kanisani, kwa sababu umemvalisha hereni mtu ambaye hajatoboa masikio.
Gharama yake ni kubwa. Wewe unafikiri wanasahau? Sio wanasahau, hawana tobo kwenye masikio. Kwa hiyo sasa ukimwambia vaa hereni atakwambia anatoboa wapi sasa? Mimi nimechelewa, sijatobolewa masikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea kidogo kidogo, wajue mahali sonara ipo. Kule sonara hakuna kuumia, wanakuminya tu dakika moja tayari sikio limetoboka. Ukitaka puani wanakuminya tu inapotoboka. Naweza kubeba Biblia kweupe. Bwana Yesu asifiwe. Si vibaya sana kama tukiwafundisha, msiwawekee sheria ikawabana sana mpaka wakaweka mgongoni. Zamani mwalimu wangu alikuwa wa hisabati, nilikuwa napenda hisabati. Kati ya adhabu kubwa alizokuwa anawapa watu ni kuwachapa migongo. Sasa wale ambao hawapendi hisabati wanaweka mfuko wa daftari kwenye mgongo. Kwa hiyo akianza kuchapa atasikia tu paa, anamwambia toa sasa kabisa na shati. Kwa hiyo sasa kuna watu tukiwasukuma punda kupita katikati ya maji gharama yake ni ngumu. Kwa hiyo tuwazoeshe zoeshe kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umekasirika sasa? Fanya hivi kama una amani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na somo zuri kule uwanjani, somo ambalo limekaa kwenye swali. Na mimi nataka asubuhi ya leo kwa dakika nilizopewa tuangalie maswali kadhaa juu ya habari ya sadaka. Na kwa kuwa Mungu anatupa ruhusa ya kumuuliza, somo hili labda tu ungemfungua moyo wangu ungeweza kujua wakati Mungu anazungumza na mimi haikuwa jambo jepesi. Tunazo message nyingi tungeweza kufundisha nyingine, lakini kuna maswali mengi yamefika mbinguni ya kwamba watu wanaishi lakini sio kwa kiwango na level ile ambayo Bwana ametamani waishi. Na nielewe tu mtu wa Mungu, roho pasipo mwili haipo. Kwa hiyo kama umeokoka lakini hutafuti kutafiti juu ya mwili uliobeba roho, kuna gharama yake. Kwa sababu watu wengi walipookoka hawakupata kufikiri kwamba kuokoka ni kununua suti, swala la kuvaa ni lingine. Ukiokoka ni jambo moja, lakini swala la kuishi wokovu, kuishi wokovu, kuishi wokovu, hili ni swala ambalo ni lingine kabisa. Kumzaa mtoto sio gharama sana kama tunavyofikiri, ingawa ni gharama, lakini kumlea yule mtoto ili aishi maisha ambayo yanaendana na mpango na kusudi la Bwana. Haleluya. Na kwa sababu hiyo kuna wengi wamechukia wokovu, na kuna wengi wamefikiri kwamba ni udanganyifu tu, ni udanganyifu tu. Na kuambia mbele za Bwana, Yesu ni mwaminifu na ataendelea kuwa mwaminifu. Lakini anahitaji mtu atakayemuuliza swali kwamba Yesu, kwa nini mimi naishi hapa na nitende jambo gani? Kwa sababu kuna namna sioni picha ya kupita. Usikatae kumuuliza Bwana maswali. Kwa nini? Kwa sababu ametupa hiyo picha na ameturuhusu. Amesema njoo tuhojiane. Hivi unatafuta neno lingine lipi tena? Kama Yesu ameruhusu tuhojiane, maana yake hata wewe ulioko Katesh una ruhusa ya kumhoji Bwana. Yesu, nimeokoka, niko ndani yako. Nini kinachonipasa ndani yako? Waimbaji hapo wakatuambia kwamba nitume, niko tayari. Okay, ngoja utumwe, alafu useme pocket money sina, sina kiatu, sijui kimefanyaje, sijui kimekuwaje. Atakwambia hii si habari yangu. Kwa sababu akishakwambia enendeni, sio swala la fedha, ni swala la wewe kutafuta fedha. Sio swala la wewe kuanza kumuuliza maswali. Unajua sina nauli. Siku hizi wahubiri wengi ukitaka kumwalika anakuambia tuma pesa. Tuma pesa. Je, maskini watatuma nini? Wasiokuwa nacho watatuma nini? Na injili lazima ihubiriwe. Biblia imesema lazima, sio hiari, lazima.
Yes, amen.
Lakini sasa hawa watoto wa Mungu ambao wako ndani ya mwili wa Kristo wasipofanikiwa, hivi umewahi kufikiri kwa nini shetani amefunga fikra za watakatifu wasifanikiwe? Maana yake wakifanikiwa shetani yake ngumu. Kwa sababu mtu wa Mungu akifanikiwa, sikiliza, atamtumikia Mungu kwa ile Kufanikiwa kwake na shetani atakiona. Kwa nini? Kwa sababu ile nguvu aliyo nayo kwa njia ya mafanikio itasupport, itasukuma injili kwenda mbele, hata wasiomjua Yesu watafikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Mathayo sura ya 19. Ngoja tupate swali la kijana mmoja aliyeuliza na yeye. Kama una Yesu sema amen. Amen. Sura ya 19 mstari wa 16. Sura ya 19 mstari wa 16 mpaka mstari wa 21. Alafu utanijibu ni swali aliulizwa au sio swali, na kwa nini wewe usiulize swali? Kwa sababu Biblia ni kitabu kizuri sana kuliko vitabu vyote. Kwa nini ni nzuri? Ukisoma neno lake huchoki.
Amen.
Ukisoma neno lake ina mafuta ya Roho Mtakatifu. Ukisoma neno lake unaona macho yakifunguka. Anasema hivi: na tazama, mtu mmoja alimwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima wa milele zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usizini, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape masikini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana alipolisikia lile neno, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Haleluya. Sasa angalia, ilikuwa ni swali na kujibiwa kwa swali. Tuangalie mambo kama manne. Leo tuna huyo mtu kanisani. Leo tuna huyo mtu kanisani. Sio duniani, tuna huyo mtu kanisani. Mwingine akauliza kwa nini? Anazijua amri. Kwa hiyo aliyoko nje hajui amri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo swali la kwanza, huyu kijana yuko kanisani. Kwa nini yuko kanisani? Anazijua amri. Kwa hiyo swala la kwamba usimtukane jirani yako anajua. Swala la kwamba usizini anajua. Usiue anajua. Swala la kwamba usiibe anajua. Kila kitu anajua. Hebu sema anajua. Kwa hiyo si mgeni kwenye ufalme huu, sio mgeni, lakini amezishika tangu utoto wake. Ngoja nikwambie, kushika jambo sio kutenda jambo. Kushika amri sio kuzihudumia amri. Kushika leseni sio kuendesha gari. Kwa hiyo sasa huyu kijana kwa kuwa alikuwa huku ndani alijua kila kitu, na Yesu alimpenda. Kwenye injili zingine Biblia inasema Yesu akampenda. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu anayeelewa vitu vingi. Sasa kama mtu anaelewa vitu vingi, inamaanisha hata hili nitakalomuuliza, kwa sababu alipouliza swali Yesu alikuwa tayari na yeye kumuuliza swali. Alimuuliza swali la kwanza, je, wazijua amri? Akasema tangu utoto nimezijua. Sawa. Lakini akamuuliza swali la pili, akamwambia swali la pili ni hili, ukitaka sasa kuwa mkamilifu, kuna kitu imepungua, kauze ulivyo navyo, alafu wape maskini, kisha njoo unifuate. Yule kijana akaondoka na huzuni. Kwa nini? Mimi nataka tuangalie pointi hii. Kwake yeye kumjua Yesu kwa namna alivyomjua ni kwa namna ya nje, sio kwa namna ya ndani. Kwa nini? Kwa nini nasema namna ya ndani? Kwa sababu ndani ya moyo wa mtu ndiko Zinazotoka chemchemi za uzima wa milele. Yule kijana moyoni mwake hakuwahi kumjua huyu Yesu, hakuwahi kujua habari ya ufalme, kwa sababu lengo lake ni namna ya kurithi ufalme wa mbinguni, na hakuwahi kufikiri kwamba vitu alivyo navyo hapa duniani hata kwenda navyo. Sasa nilikuwa najiuliza, nikawaza, labda huyu kijana hata siku moja hajaenda hata kwenye msiba. Hata muangalie mtu ambaye amefungiwa tai akaambiwa kaa wima, hawezi kutikisika, alafu ndio saa ya mwisho. Na wakati mwingine kama hata angeenda, labda hakujua kwamba haondoki na chochote. Na nisikilize mtu wa Mungu, mbinguni ndiko tunakopaswa kuweka hazina, kwa sababu mbinguni hazina yetu itakapokuwepo ndiko na mioyo yetu itakapokuwa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize rafiki unayenisikiliza, inawezekana unamjua Yesu kwa upande moja, si kitu, lakini mimi nachotaka kusema, ushirika wako na vitu vyako na Yesu ni nini? Ushirika wako na vitu vyako na Yesu vikoje? Sio kama utoaji, lakini kama Yesu atakugongea mlango sahihi akakwambia, alo, imetosha, nataka kuondoka na wewe, unamjibu nini? Kwa sababu iliko hazina yako ndiko na moyo wako utakapokuwa. Ni maswali ambayo lazima tufike mahali tuulize. Huyu ndugu kwa habari ya kufanikiwa duniani alikuwa amefanikiwa duniani, lakini kwa habari ya kujua habari za ufalme wa Mungu amepungukiwa. Tuna watu wangapi sana wamefanikiwa kwa masuala ya dunia, lakini kwa masuala ya rohoni wamekuwa shamba. Tuna watu wangapi kwa kweli wanajitahidi kwa kila namna, wanafanya makeup, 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 lakini rohoni washamba. Ulizo langu ni moja, ni swali ambalo Yesu alikuwa amepata nafasi ya kuhojiana na mtu ambaye labda kwa lugha rahisi ni mshirika mtakatifu, ni mshirika mwaminifu. Ushirika wangu wa kuwa mwaminifu unahitaji pia na vitu vyetu viwe katika ulimwengu wa kiroho. Ngoja, sikiliza. Ukiwa na vitu vyako viruhusu viokoke na vyenyewe, ili Bwana akikwambia neno hilo, neno lisikusumbue, useme Bwana sema, mtumishi wako anasikia. Haleluya! Na ndio maana watu wengi hawafanikiwi kwa ile level. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua mioyo yetu kuliko tunavyojijua. Tuna maombi ambayo hayakujibiwa. Sio kwamba Mungu hawezi kujibu. Nisikilize, Biblia ninayoisoma inasema kabla hamjaomba nalikwisha kujibu. Haleluya! Kwa nini hatujibiwi? Kwa nini tumekuwa watu wa mkosi? Kwa nini tumekuwa watu wa bahati mbaya? Kwa nini tumekuwa watu wasio na amani? Sikiliza mtu wa Mungu naye nisikiliza. Hapa ndipo panapozalishwa amani. Hapa Yesu tuliyo nayo, Yesu tunayemhubiri ndio kiwanda cha amani, ndio kiwanda cha mafanikio, ndio kiwanda cha kila kitu. Ndio maana yule kijana alienda kwa swali moja kwa moja, sio kwa wanafunzi, kwa Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake alijua hakuna mwenye jibu, hata angewauliza wanafunzi. Na wewe na uhakika huyo hakuwa kijana tu, alikuwa mtu mkuu. Alikuwa mtu mkuu. Kupata heshima ya kuongea na Yesu kwa kipindi chake ilikuwa jambo jepesi. Lakini uliza langu leo, je, unajua kutokutoa sadaka pia inakuingiza kwenye laana? Bwana Yesu asifiwe. Kutokutoa sadaka ipasavyo kuna kuingiza kwenye laana. Nilikuwa namwangalia mchungaji, unajua wakati mwingine mchungaji anapoomba huku mbele, watu wengine tunafunga macho. Biblia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo haijasema funga macho, ila tu sisi tunakufungia macho kwa sababu najua uko mwilini. Sasa wakati mchungaji anaombea sadaka, huwa mara nyingine unakuta mtu sadaka yake ameshika mgongoni, unakuta mwingine ameweka sadaka yake wima. Ninauliza, hivi kama mtu anaenda kuomba ajira ofisi yoyote ya serikali, unajua kuna sheria na kanuni zinazoongoza masuala ya kuingia kwenye ofisi za serikali ili kuomba kazi. Usije ukaenda kuomba kazi mikono iko nyuma, imekula kwako, hupati hiyo kazi. Sasa unaenda mbele za Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, alafu sadaka yako umeweka mgongoni. Nikasema ametangulia, ameacha sadaka. Sasa namwambiaje huyu? Asante Yesu kwa sababu leo utafunguliwa macho.
Unayekwenda kumkuta sio mchungaji, ni Yesu kwanza. Na kama ni Yesu anayeomba, anaomba ndani ya mtumishi ni Yesu, Roho Mtakatifu. Maana yake haneni kwa neno lake. Sikiliza, kuna mtu anaweza akaomba mpaka ukasema anaona shida yangu nini, si yeye, lakini Roho aliye ndani yake anamuongoza, omba kwa namna hii, gusa na pale, gusa pale, gusa pale, maana huyu mtu ana shida, kuna mahali amepungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kutokutoa sadaka kwa njia ipasayo ni kosa na ni laana. Sasa watu wangapi wamepata laana ndani ya kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie ni laana. Lakini tuko tu kanisani. Sio kosa wakati hujui, lakini ni kosa saa ukijua. Sema amen. Kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho, kama saa hujui dhambi, utaishi chini ya kiwango. Lakini saa ukijua dhambi, kwako inaandikiwa hukumu. Ndio maana kila atendaye dhambi afanya uasi. Kutokuelewa kanuni haina maana hutapita. Utapita, lakini ukikutana na askari barabarani akikukamata, jiandae kulipa faini. Kwa nini ulipe faini? Kwa sababu hujui kanuni za uendeshaji wa magari. Umepita barabarani bila kujua kwamba kuna saa ya kupiga indicator. Hasara unayo. Na hata kama hujapigwa faini, ukipiga indicator kuna mtu anakimbia atakugonga. Akikugonga, akiita askari, unalipa. Ulimwengu wa roho uko makini sana kuliko unavyofikiria. Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari ule mdogo wa 8 na wa 9. Ukipata soma. Bwana Yesu asifiwe. Mshike jirani yako mwambie usinune basi. Malaki sura ya 3.
Tasoma kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9.
Soma na wa 9. Aha.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Imeweka hivyo eti kama nilivyosema, sio kama alivyosema, yeye amesema kwa ulaini. Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Imeweka kama swali, si ni sawa sawa? Au Biblia yenu haijaandika namna hiyo? Ni swali. Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Huyu kijana kwa lugha isiyoeleweka alikuwa mwizi. Sasa sio watu wa Katesh. Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Usikasirike rafiki yangu. Ninachozungumza, nazungumza uhusiano wako na maisha yako na Yesu Kristo. Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Ni swali, ni swali, ni swali. Akasemaje? Lakini
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
ninyi mnaniibia mimi. Sasa mwizi huyu ametoka wapi? Hebu angalia jirani yako, mwambie mwizi ametoka wapi? Baba. Baba, humu ndani. Humu. Humu. Kwa hiyo inamaanisha kuna watu wameshaweka vidole namna hiyo kuchomeka kwenye mifuko ya Yesu. Nilienda kule karibu na Loliondo nikakuta mama mmoja wa Kichaga akasema sitoi fungu la kumi, sitoi fungu la kumi. Nikamwambia mshamba, mshamba. Najua shida yako huwezi kumwambia hivyo kwa sababu utaishi kwake. Mimi siishi kwake. Alafu mimi na neno la Bwana. Nikamwambia wewe mshamba, wewe mshamba. Akasema unajua mtumishi sitoi fungu la kumi kwa sababu gani? Siku moja kuna mama mmoja alitoa fungu la kumi, alafu wakati mtumishi anaombea sadaka akachomoa ile bahasha akaweka mfukoni. Nikamwambia kwani akiweka mfukoni kwani inawahusu nini? Eti inawahusu nini? Inawahusu nini nyinyi? Ameweka mfukoni inawahusu nini? Kwani wana wa Eli walikuwa wanapata hukumu kutoka kwa wana wa Israeli au kutoka kwa Mungu mwenyewe? Ukiiba kama ni kuhani unapambana na mwenye madhabahu, maana madhabahu sio ya kuhani, madhabahu ni ya Mungu kwanza. Nikamwambia mama, wewe unakuwa mshamba kiroho. Kwa namna hiyo utachelewa, hata wacha aibe, sio kuiba. Akikibidi sadaka zote achomeke kwenye koti, atembee na koti kubwa kama ndugu yako. Achomeke zote alafu aondoke nazo. Hamna shida. Kuna hasara gani? Si anapeleka moto wake nyumbani kwake, kuna shida gani? Wewe unahangaika kugombana na baadaye kula sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia kija mwanangu, sababu ni mama, akaniambia sasa mwanangu, kweli mtumishi anasubutu kuchukua mbele ya watu? Nikamwambia sio mbele ya watu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninyi mnaniibia mimi, amesema Mungu. Lakini ninyi mmeniibia mimi. Mmeiba nini? Mmeiba sadaka. Hivi mtu ameibaje? Lazima na utajiuliza swali. Hivi huyu mpaka nimeiba ibaje? Nimeiba ibaje? Unajua ni maswali. Mwangalie jirani yako, mwambie hivi kweli hata mimi nimeiba? Mimi mzuri namna hii nimeiba? Mimi mzuri namna hii nimeiba kweli? Nimeiba kweli? Nimeiba kweli? Utajua tu umeiba. Baada ya muda utajua tu umeiba. Endelea.
Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani?
Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna cheki wanavyoulizana. Unajua ni kundi limekaa, wanasema hebu tuambie kwa nini umetuona. Hujawahi kukuta watoto wakila sukari anafuta mdomo. Anasema hapana, hapana, mimi sijala sukari. Kwa kweli sijala sukari. Kweli sukari sijagusa. Mimi sijagusa sukari bwana. Zamani tulipokuwa vijana wadogo tulikuwa tukila. Tukishamaliza kula hatutaki mwingine atujue tumekula. Sasa unajua Kimasai tumefundishwa kwamba ukishakula futa mdomo. Sasa kwa hiyo na sisi tukaenda nalo, tukaingia kwenye magrupu ya vijana wadogo wadogo. Sasa unajua ile miaka ya 80, 70 kuja kwenda nyuma kule, njaa ilikuwa komesha komesha kidogo. Unajua ile haikuwa njaa, ni mapepo tu yalikuwa yanatesa watu. Sasa tulikuwa tukienda tukila chakula, mtu akisema hodi tunazima koroboi. Unajua kama sio Yesu ametuokoa, tulikuwa majambazi kuliko wewe. Huyu ni sababu ya Yesu tu. Yaani wewe ukisema hodi tunazima koroboi ili usituwahi kwenye ile kichakula kidogo. Alafu tunakwambia aise, hebu ngoja tuwashe kibatari imezima hapa, ngoja tutafute namna ya kuwasha. Sio tunawasha, tunamaliza ile ugali haraka. Shetani ni mbaya na watu wake. Tumekuibia kwa namna gani? Huyu mwanadamu anauliza, tumekuibia kwa namna gani? Mpaka wanatafuta namna. Hebu tuambie Mungu, tumekuibia kwa namna gani? Tueleze. Ni swali ambalo wanadamu pia wakamuuliza Mungu. Mungu anasema mmeniibia mimi. Alafu Mungu, wanadamu wanasema tumekuibia kwa namna gani? Watu gani wanaoweza kusubutu kumuuliza Mungu kama sio watakatifu? Ni walioko kanisani. Ni Wayahudi. Biblia haijaandikwa kwa sababu ya mataifa, imeandikwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hili ni agano la Mungu juu ya maisha ya wanayopaswa kuishi wana wa Israeli. Wana wa Israeli wa leo ni sisi tunaoliamini jina la Yesu. Kwa hiyo wakauliza swali, tumekuibia kwa namna gani? Soma.
Endelea. Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mmeniibia zaka na dhabihu. Zaka na dhabihu. Mmeniibia. Kwa hiyo inamaanisha haraka haraka Mungu anawahi haraka, anasema zaka na dhabihu. Sasa swali inatosha. Si mstari wa 9 umeisha?
Bado
Malizia.
wa tisa unasema ninyi mmelaaniwa kwa laana,
Ninyi mmelaaniwa kwa laana.
maana mmeniibia mimi, naam taifa hili lote. Amen.
Wapi laana imetoka? Kwenye kuiba. Hivi naibaje? Jana nikazungumza kwa dakika chache juu ya wachumi. Nimesikia kata nyinyi mnataka kuwa kinara cha wachumi. Hamwezi kuwa wachumi bila kuwa wachumi na Yesu. Wewe umechelewa. Ukitaka kuwa kinara wa uchumi, fanya biashara na Yesu. Bahati yako mbaya ulio nayo, unafanya biashara na akili yako. Imeandikwa kwenye kitabu cha Mithali sura ya 3, wala msisitegemee akili zenu wenyewe, mstari wa 5. Mtumaini Bwana, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mtumaini Bwana. Sema amen. Maana yake ukitaka kufanikiwa, fanikio la kwanza lililo kuu, mpate Yesu ndani yako. Fanya biashara na Yesu. Ikibidi mwambie Yesu, nenda kwenye shelfu yangu, hebu kagua. Siku ile nilikuwa naacha kuuza pombe, wewe unafikiri hatujauza pombe? Acha basi aibu yako. Unajua shida yako, unafikiri injili tumekatiza katikati. Tulitoka chini. Siku naacha kuuza pombe, nikawaeleza wenzangu, wapendwa wakaniambia huwezi kuacha kuuza pombe, utauza nini? Mwambie jirani yako, wapendwa wanakuambia utauza nini? Lakini wapendwa ndio wanakuambia. Nikamwambia nimeona kuna njia ya kutokea. Mke wangu akaniambia tukiacha kuuza sigara tu, ile tu sigara tukiacha kuuza, uwe na uhakika siku hiyo tutakula kwa kuona. Nikamwambia sio kula kwa kuona, tule kwa kusikia.
Bora mpare anayekula kwa picha ya samaki. Je, asipoona hiyo picha si atakula huo ugali tu? Kaambia lo, hii safari imeanza. Na ilipoanza imeanza. Alo, ikianza imeanza. Usikutane na Yesu bana. Ukikutana na Yesu huhitaji kumuuliza jirani yako wala mke wako. Unageuka mwenyewe, unamwambia Yesu, ninatembea na wewe. Si kitu mtu mwingine hanielewi, lakini ninatembea na wewe. Si kitu mume wangu hanijui, lakini Bwana Yesu mimi natembea na wewe. Wacha akatae, lakini safari ni ya kwangu na wewe Bwana. Haleluya. Kwa hiyo ghafla, ndugu zangu na marafiki zangu, unajua Kwaresma nikasema kwa kweli Kwaresma tunafunga, nikamwambia mke wangu zifungie store. Tukafunga store. Hatua kwa hatua nikaweza kwa Kwaresma tu, sijaweza kuuza pombe wala sigara. Nikasema kama nimeweza, ninaweza nikatokea. Unajua shida yako, unataka kumwacha shetani bila kujipanga. Jipange kwanza. Jipange kwanza, aibu yako. Wewe unamwacha shetani lakini bado ukisikia unaangalia nyuma. Aibu, aibu, aibu. Umejipanga vizuri kweli? Ukijipanga vizuri, ukiambiwa unasema sielewi hiyo lugha, ninachojua ninasonga mbele. Maana imeandikwa angalia mbele tu, mbele tu. Wewe angalia mbele tu. Ukiangalia mbele Bwana yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo marafiki wakanikatisha kule. Unajua ukianzisha kuna ambao wataonekana kama wanakuambia Bwana yupo pamoja na wewe, lakini baada ya muda Rosi aliimba, Bahati Bukuku aliimba, watakuvunja moyo. Nikaile Kwaresma ikapita kwa neema ya Mungu, nikajua hapa nimevuka. Na nisikilize, kwenye ile ile pombe mimi nilikuwa mtoaji wa fungu la 10. Mwangalie jirani yako, mwambie kwenye pombe unatoaje fungu la 10? Mwambie ukifika mbinguni muulize Magdalena, ulitoaje mafuta ya ukahaba ukaenda kumpaka Yesu? We, fungua macho. Shida yako unaona lakini huoni. Kwa hiyo nikakubaliana kwamba sasa ninaacha, pamoja na kwamba inanipa pesa, ninaacha. Okay, sasa nafanyaje? Wale marafiki walio karibu na mimi, wengine tunaenda nao kwenye injili, ile injili ya kusindikizana. Unajua kuna injili ya kusindikizana au hujui? Nitume Bwana nitakwenda. Sawa, saa ya kutumwa. Unatoa excuse. Unajua mimi nanyonyesha mtoto wangu ananyonyaga sana. Wewe swala la kunyonya kwa mtoto wako haimuhusu Yesu. Anyonyee mbele ya safari. Kwa sababu saa ya Yesu wala hakuulize ananyonya au hanyonyi. Anachojua twende.
Amina.
Kwa hiyo nikachukua maamuzi, nikamwambia mke wangu ile Kwaresma ilipopita, nikamwambia sasa sikiliza mama. Tarehe 31 mwisho wa kuuza pombe, mwisho wa kuuza sigara, mwisho wa kuuza kondom. Fungua basi macho. Shida yako una akili lakini hazina nywele. Ambia inatosha mama. Akaniambia kwa hiyo huendelee kuagiza? Nikamwambia tunaendelea kuagiza tu, lakini tumeshaweka end date kwamba tarehe fulani mwisho. Tumeshaweka agano. Nikamwambia amini usiamini inakuwa. Akaniambia sasa hebu tupatane. Wewe tutafute shamba tukalime. Nikamwambia hatulimi. Mimi ni mchumi, hatulimi. Bwana atatokeza maji katikati ya mwamba. Kwa tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea. Sikiliza, ilipofika tarehe 31 watu wanalipa pombe ya kunywa tarehe 1. Nikamwambia warudishie hela yao. Mwambie jirani yako arudishie hela yao. Wewe unarudisha hela kweli? Wewe warudishie hela yao. Akueleza habari za kweli, Mungu wangu ni mwaminifu. Warudishie hela zao. Mmoja akaniambia, sasa mtumishi, sitakunywa kule nyuma ya nyumba. Nikamwambia hakuna nyuma ya nyumba, chukua hela yako. Zile zilizobaki na masigara na nini kila kitu nikazikusanya, nikamwita mama moja wa Kichaga nikamwambia, I say, nataka nizichome hizi. Kwa hiyo nikamwita kijana wangu mmoja nikamwambia, unaweza mkazichukua mkatafutia namna ya kuziteketeza. Kwani waliziteketeza? Sijaona mpaka kesho kutwa. Bahati mbaya sana hata yule kijana ameshakufa, hayupo tena duniani na amefia kwenye pombe. Sijajua ni zile za kwangu zimemuua, hatujui. Lakini hayupo duniani tena. Kwa hiyo zikatoka. Siku ya tarehe 1 mke wangu ananiambia, alafu itakuwaje? Nikamwambia usijali. Look me, angalie mimi. Wewe niangalie mimi, fuata mgongo wangu. Nikikata kulia kata kulia. Kata kushoto kata kushoto. Tunatokea mahali pazuri sasa. Tukakaa wiki nzima. Mama ananiambia leo ndo nimepata shilingi 10,000, bahati sana. Yaani Upate 10,000, ushuke kutoka 500,000 ya mapato, ushuke mpaka 10,000. Mwangalie jirani yako, mwambie unakimbia. Lakini kwa sababu nimekata shauri, kukata shauri haihitaji mtu mwingine, inahitaji mtu personal mwenyewe. Kata shauri mwenyewe. Swala la kwamba unataka kumfahamu Mungu kwenye swala la utoaji wako ili usimuibie Yesu, amua sasa, sasa, sio kesho, now, sasa. Sio swala la kesho. Unaweza kuamua mwenyewe, wala huhitaji kumshirikisha ndugu yako. Unajua, nisikilize mpendwa, ushirika wa Roho Mtakatifu ni mtu na Roho Mtakatifu, sio mtu na mwingine. Inamaanisha kama huyu mwanadamu anamwibia Mungu, maana yake anasema ninyi mmelaaniwa, taifa hili lote limelaaniwa. Mstari wa 23, mstari wa mwisho anasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Nikusanyieni, maana yake wapo watu, wapo. Hata kama taifa limeharibika, hata kama kanisa limekataa kumtolea Bwana, lakini Yesu anasema nikusanyieni, wapo ndani yake. Katikati yao yuko mtu mmoja anayesema mimi siibi tena, lakini nitatembea na Bwana. Si kitu nimechelewa, lakini nitatembea na Bwana. Ngoja nikupe taarifa, ukitoa sadaka pungufu mbinguni hawajui, lakini madhabahu imekula, na madhabahu sio iliyokula, ni wanadamu wamekula. Una hasara. Una hasara. Una hasara. Unatoa fungu la 10 kwa kuact. Kuna watu sasa, mimi nazungumza na mtu mmoja, wacha nizungumze na mtu mmoja. Mtu mwingine anatoa tu fungu la 10 kwa sababu watu wanasema fungu la 10, na yeye anachukua shilingi 12,000 au 20,000 au 30,000 au 50,000, anachomoka kwenye bahasha, anasimama, anatoa fungu la 10. Okay, pole, amka leo. Amka leo, sio kesho, amka leo. Maana yake Mungu anachotaka uaminifu wa mtu binafsi. Uaminifu wa mtu binafsi. Kwenye ndoa mtu mmoja anaweza kuwa mwaminifu akaponya na hiyo ndoa. Kwenye ndoa mtu anaweza kuwa mwaminifu akaponya uchumi. Kwenye biashara kampuni inaweza ikawa inapoteza, inapepesa macho, lakini mmoja akisimama kwa niaba ya yule mmoja, kampuni inasimama. Oh, nisikilize mtu wa Mungu, katika familia, familia inaweza ikapepesa pepesa macho, lakini yuko Yusufu katikati yao, akisimama imara kwa uaminifu, anaiponya hiyo nyumba ya Yakobo. Haleluya! Sio swala la grupu, ni swala la mtu binafsi. Yusufu alimwambia yule mwanamke, ni utendeje uovu mkubwa namna hii nimkose Bwana? Si kitu wakina Yakobo hawapo na ndugu zangu hawapo, wameniuza, lakini Bwana hajaniacha. Niko jela, Bwana hajaniacha. Niko utumwani, Bwana hajaniacha. Ni mfanyakazi kwenu, lakini Bwana yuko pamoja na mimi. Haijalishi wanadamu wanavyokutazama, wewe binafsi kuwa mwaminifu binafsi yako. Haleluya! Sio swala la kwamba mume wangu ananielewaje, ni swala la Mungu wako anakuelewaje. Sio swala la mtu fulani ananitazamaje, ni swala la Mungu anakutazamaje. Unaweza kuchomoka kwenye hiyo laana ukamwambia Yesu, yatosha, yatosha. Nilivyozunguka milima ya Seiri, yatosha. Ngoja nikupe taarifa nzuri. Ukitoa fungu la 10 kwa ukamilifu, baraka ya Mungu itatembea na wewe. Sema amen. Ngoja uelewe, sikiliza. Hako kamshahara kako hakutoshi, lakini ukitoa fungu la 10 kwa uaminifu, si tu Bwana atalinda ile fungu la 10, lakini Bwana atafungua ufahamu wako. Utaanza kuona njia ambayo mwingine hawezi kuona. Utaanza kuona fursa ambayo wengine hawaoni. Unaona pamoja, lakini mwenye kuchukua hiyo fursa ni wewe. Utaanza kupokea message ambazo simu zingine hazipokei. Utaanza kupokea ufahamu ambayo mwingine hapokei. Mnasali kwenye kanisa moja, lakini wewe unanawiri tu bana. Wenzako wanakwama, wewe unatembea tu. Wenzako wanasema haiwezekani, wewe unasema sio haiwezekani, hamjamuona Bwana. Mimi ninamuona Bwana, natembea pamoja na Bwana. Si kitu ninyi mnapotazama, lakini namuona Bwana katikati ya makutano. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu mmoja nyumba inaponywa. Yusufu alikuwa sababu ya kuponywa kwa nyumba ya Yakobo. Kwa nini wao usitumike uwe lango la kuponywa familia ya kwenu? Kwa nini wao usitumike hata familia ya kwenu waseme kwa ajili ya huyu tunaye Bwana? Haleluya. Siku moja nilikuwa naenda Arusha na ndugu yangu mmoja ambaye kwa bahati au mbaya au nzuri yeye ni Muislamu. Alafu nimempakia nampeleka Arusha. Akaniambia neno moja nimelitafakari sana. Akaniambia, unajua kwa nini wewe umefanikiwa? Nikamwambia sijui. Akaniambia umefanikiwa uwe msaada wetu. Nikamwangalia. Nikasema, kaka umepanga au umesema? Akasema ninaona.
Akasema angalia sasa hii nimepiga kishoka, unanipeleka Arusha, silipi nauli, natembea kama rais. Kwani usingefanikiwa wewe? Mugirigashi gani angenibeba? Nikamwangalia nikamwambia, kaka unasemaje? Akaniambia nimeongea, kama hujasikia kasikie tena. Unaelewa maana yake? Tena sio mdogo, mimi ni wa mwisho kwetu. Maana yake yeye ni mkubwa, wa pili kutoka wa kwanza. Nikamwangalia nikasema okay. Baada ya muda mkubwa aliyetutangulia akashikwa na corona. Alafu nikamwambia Yesu sitaki afe, ngoja nimuaishe. Nikamkimbiza Haydom. Wakati nimefika maeneo ya Basutu, akaniambia inatosha. Nikamwambia haitoshi, twende. Nikaongeza spidi ya moto ya gari. Nimefika Haydom, daktari anampokea, ananiambia umemfikishaje? Nikamwambia kwa neema ya Yesu. Daktari akaniangalia, kumbe naye ana harufu za Yesu. Akaniambia ni kwa ajili ya Yesu eh? Sawa, kama ni kwa ajili ya Yesu ni sawa. Akaniambia kwa sababu asingeishi tena huyu. Akamwaisha kwenye oxygen. Alafu akaniambia unajua ulimfikisha tayari ile hali fulani tunazozitambua kwamba mtu amekufa tayari zimeshaanza kujionyesha. Kwa hiyo inamaanisha wewe umemfikisha mtu karibu ameshakufa au ameshakufa. Lakini kwa sababu umesema ni kwa neema ya Yesu, tumwamini huyo Yesu. Kaambia hafi huyu, hafi. Kwa neema ya Yesu baada ya muda akapona. Alipopona akaniambia, kaka, mwanangu, mdogo wangu, kwa sababu kule shuleni niliandika jina lake. Unajua huko zamani tunakoishi mkubwa wetu ni baba yetu. Kwa hiyo niliandika jina lake, kwa hiyo wananiita mwanangu mkubwa. Nikamwambia ndio baba. Akaniambia asante kwa sababu Mungu amekubariki ili unipeleke uniwaishe nisife. Nimeona sifi tena. Nikamwambia sio mimi, ni Yesu aliyenipa nafasi hii. Sio kwa sababu yangu, kwa sababu ya Yesu. Nisikilize mtu wa Mungu, unaweza ukakataliwa, lakini ni kwa sababu ya ulichobeba. Ukiwa mwaminifu wataonyesha namna ya kukupinga. Wacha wakupinge leo, lakini kesho utawaambia shika mkono nikutoe hapo. Oh, nisikilize mtoto wa Mungu, inawezekana hujawahi kujua siri ya uaminifu. Siri ya uaminifu ni kuchomoka katikati ya maelfu ya watu, lakini Bwana anainua kichwa chako mwenyewe. Wakati watu wanasema kuna kufa, au unasema hapana kufa, kuna kuishi tena, kuna kuinuka tena. Oh, wamesema nimeanguka, lakini kuna kuinuka tena. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunza wokovu ulionao rafiki yangu, rudi kwa Bwana, simama imara pamoja na Bwana. Haijalishi ndugu zako hawakuelewi, hata hivyo hawakuelewi kwa sababu umeshatengwa na damu ya Yesu. Umetengwa ili uwe mfano wa wao kukuiga wewe. Wakitaka kujifunza waje kwenye msalaba wa pale wa Yesu ambao wewe umesimama hapo. Haleluya, haleluya, haleluya. Watazeeka wengine, wewe utabaki kuwa mdogo tu. Sio wewe, ni Yesu aliye ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana. Kama ulikuwa unafanya vibaya, rudi kwa Bwana. Usiniambie ufanikiwi, unafanikiwa. Kufanikiwa kama kumsukuma mlevi, acha basi aibu yako. Kufanikiwa ni kwepesi kuliko unavyofikiria wewe. Kufanikiwa, nisikilize, nilikuwa natembea na mchungaji mmoja siku moja, nimetoka naye Moshi, nimempeleka mtoto shule, nikamwambia unajua Tanzania ni fursa ya mafanikio. Mwambie jirani yako fursa ya mafanikio. Unaelewa kwa nini? Kuwa tuna watu wengi ni namna ya kutokupa kukosa shabaha. Hajanisikia. Watu wengi, nguvu ya mfalme ni watu wake. Hujanielewa? Nchi yoyote yenye watu wengi ni fursa ya mafanikio kwa wanaofahamu, kwa sababu wakati wengine wanasema haiwezekani, unawatumia wao ili kuwa mtaji kwako. Wakati watu wanasema haiwezekani, wakati watu wanasema biashara hii haifai, Mungu anakuambia hii ndio biashara. Kwa nini? Kwa sababu macho nyingi haijaona. Yesu anakufunulia wewe ili kupitia wewe wao wawe wateja. Kwa hiyo wateja unapewa karibu ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Maanake fursa ambayo unaiona wewe ni ndogo kuliko anayeiona Yesu. Ukiwa mwaminifu. Mstari wa 10 tumalizie. Dakika zangu zimebaki 3, alafu nifanye maombi. Mshike jirani yako mwambie mtumishi asijakaiba. Mshike jirani yako mkono. Hebu soma mstari wa 10 mpaka 11. Soma, watu wa hapa mbele wanisomee. Hebu nisomee. Malaki, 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 Malaki. Soma tumalize, maana watu wa ibada wanataka kuingia.
Leteni zaka kamili ghalani,
Leteni zaka kamili, sio pungufu. Leteni zaka kamili, ili ya maana yake Tulichangia kufanya kazi na hao maskini. Wewe nisikilize, maskini umewekewa awe jaribu kwako. Maskini ni mtaji. Mwangalie jirani yako, mwambie maskini ni mtaji. Mwambie maskini ni mtaji. Sasa ameshangaa. Kati ya neno nililolifuatilia sana wakati naanza kusoma Biblia ile miaka ya 80 na ni swala la umaskini. Kwa sababu mimi nilichukia umaskini. Wewe shida yako hujauchukia. Unajua usipochukia njaa hautakula. Wewe. Kwa nini watu hawaendelei? Wamebaki na mawazo ya jana kwa sababu hawachukii mahali walipo. Siku ukichukia mahali ulipo unahama. Siku ukichukia kunguni unachemsha maji unamwagia kitanda. Hajanisikia. Wewe unasikia kwa kutokusikia. Wacha kunguni wakuumize, alafu siku moja ushindwe kulala. Kila ukigeuza hivi anakugonga. Akigeuza hivi anakugonga, unahamia jikoni. Unasema maji mko mahali gani? Bwana Yesu asifiwe. Umaskini siku ukikugonga kama kunguni utauchemshia maji. Utaambia lazima kieleweke hapa. We. Hali yako ulio nayo, swala la kupungukiwa, una wiki siku sita umepewa hapa katikati, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa na Jumamosi. Siku sita. Fanya kazi yako. Unafikiri Mungu hajajua kuna kufanya kazi tufanikiwe? Ndio maana inapofika siku ya Sabato, Bwana mwenye Sabato ambaye ni Yesu Kristo anataka shekeli. Alafu unasema sijapata kazi. Anakuambia kweli uliugua, uliugua. Mwangalie jirani yako, mwambie ulikuwa unaumwa. Unashindwa hata na kwale. Asiye na shamba lakini anajua kufukua mahindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema leteni zaka kamili ghalani mwa Mungu, ghalani mwangu. Kwa nini alete? Kwa nini asema lete? Sio hiari, lete. Hebu sema lete. Aliomba. Yes. Endelea mwanangu. Malizia haja yako na Bwana ijue.
Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha,
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Mjue. Hebu mwambie jirani yako mjue. Kwa hiyo inamaanisha kila mletaji wa zaka ana kitu cha kujua. Sema amen. Unajua kwa nini Mungu anasema ili mjue kwamba sitawabariki? Maana yake anategemea tena Jumapili ijayo mkutane na yeye hapa. Jumapili ijayo lingine tena ukutane na yeye hapa. Mwezi ujao ukutane na yeye hapa. Watu wakati wanasema leo hakija ofisi haijalipa, wewe unasema sio imelipa, kwangu imenawiri. Sema amen. Malizia huo mstari.
mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni
Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni.
na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Kwa hiyo atafungua madirisha ya wapi? Kwa hiyo ukiona zimefungwa, taifa limelaaniwa. Natosha mwanangu. Ukiona mbingu zimekataa kuleta mvua, mvua ni haki yetu, tena haki ya kisheria. Amesema kwa ni haki ya kisheria. Amesema muombeni Bwana wa mavuno. Maana yake tukiomba mvua inanyesha. Mtu mmoja aliposikia Ebeneza inakuja Katesh, akasema wakija tu mvua inanyesha. Ilinyesha kweli. Asante Yesu wa Ebeneza.
Amen.
Tumeingia tu na mvua ikanyesha, tunamtukuza Mungu. Nikamwambia ile ndugu aliyenieleza, nikamwambia wanamwamini Yesu kwenye eneo la mvua tu, lakini mambo mengine hawataki. Hapana. Tunamtaka Yesu kila mahali kwa sababu Yesu sio wa mvua tu. Kama Yesu wako atakuwa ni wa masika tu, huyo sio Yesu mzuri sana. Huyo Yesu inabidi muangalie vizuri. Leteni zaka kamili, muone, muone. Maana yake hata wanaokuzunguka waone. Majirani waone. Marafiki waone. Yesu anataka kila anayemtolea kwa uaminifu awe mfano. Watu wakuulize, lete siri ya urembo. Unawaambia Bwana yuko pamoja na mimi. Sema amen.
Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni Bwana. Ah,